Kundi lingine la watu hawa wanaitwa phlegmatic. Phlegmatic ni kundi la watu ambao wao waga hawapendi kumkwaza mtu, ni watu wa utulivu. Yaani ukikaa naye kasema bwana, yeye mfano kuna sehemu kuna mgawanyo, mnatakiwa kula vitumbua vitatu vitatu, halafu kuna kundi lingine akasema sisi bwana, nafikiri kimoja ndio sawa. Phlegmatic anasema hamna shida, tuleni hicho kimoja. Yaani phlegmatic sio mtu wa interact, sio mtu ambaye anajitutumua tutumiwa, na hii ndio haiba ya watu ambao ni rahisi kuburuzwa. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Yaani ni watu ambao wao hawapendeki kuwa na misimamo yao, anasimama na misimamo ya watu wengine, na hoja yake ya msingi ni kwamba akisimama na msimamo wake atawakwaza. Sijui tunaelewana? Lakini kina choleric hayo mambo hawana, hayo mambo hawana. Akisema mimi naamini kuamka saa 12 ndio utaratibu, wewe unapenda haupendi, mtaamka saa 12. Kuna watu wanaitwa melancholic. Hallelujah. Am I taking you too deeper? Kuna watu wanaitwa melancholic. Melancholic ni watu wale ambao wametulia. Akija kama hapa kanisani, anakaa pembeni anatulia. Kwanza hafahamiani hata na watu. Hafahamiani hata na watu. Kifika akikaa sehemu anatulia. Melancholic huyo. Anaonekana kama anatafakari. Muda mwingi ukimwona unaweza kufikiri amefiwa ni wiki iliyopita. Yupo kama ana mawazo. Huyo ni melancholic. Tunaelewana? Yaani melancholic ni watu wa utulivu. Akija anakaa sehemu kama kule nyuma anatulia. Anatulia, nasikiliza neno. Na kwa sababu wao sio watu wa kusocialize, hawapendi sana interaction. Hata ukiona msalimia salimia mara kwa mara sema nataka kuzoea vibaya. Haleluya. Lakini changamoto ya melancholic ni watu ambao hawana shukrani. Ukimnunulia suruali anasema sasa umenunua cadet, umenunua kitambaa. Na hiyo ni ofa. Sio kwamba ni wajibu wako, ni ofa. Ukimletea hapo anasema ungeleta naye matunda ya Kichina yale. Yaani hawana shukrani, melancholic hawa. Sasa ukipata mke melancholic ni shida sana. Ukimletea pizza anasema kwa nini ukuja na baga pia? Anyway, it's not our area by today. Lakini tutapata muda siku moja tuone kwamba hizi haiba zina mchango gani pia katika mafanikio yako na katika pia kukuchelewesha wewe kufanikiwa. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Mfano kina sanguine nao ni watu ambao wanapenda sana starehe starehe, kuburudika burudika. Anaweza akatoka hapa anaenda kulipa ada. Njiani mna akakutana kiatu kizuri akasema ngoja tuchukue 50 tununue kiatu kwanza. Tutajaza hapo mbele. Kina sanguine hao wako hivyo na wenyewe. Kwa lazima kuna siku inabidi tutambue haiba zetu, alafu tuone tunazishughulikiaje katika kuyaendea mafanikio yetu. Haleluya watumishi wa Bwana. Kwa ni vizuri pia ukatambua watu. Unaweza kukutana na mtu ni kweli ana majibu yako, lakini yeye ni melancholic, ni mtu wa utulivu sana. Hana interaction. Ni mtu ana majibu yako, lakini yeye ni choleric, ana misimamo mikali. Hivyo na hivyo na vitu kama hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo popote pale kwenye maisha yako unapokaa na mtu, jaribu kutambua kwamba watu wana majibu yako. Na ndio maana kuna watu wengine unakuta ameanza biashara fulani, halafu Mungu kwa sababu labda ana mambo mengine anamtumia mtu ambaye atasababisha ile biashara istawi. Halafu kwa sababu wewe haujui, kila mtu anamwambia hunitishi bwana, biashara nilianzisha mwenyewe. Akiondoka unaona unaanza kusinyaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe hukujua kwamba huyu ni mtu ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yako ili wewe ustawi, kwa sababu kila mtu ana vipengele vyake. Na ndio maana Potifa alikuwa smart, anamwambia Yusufu kwamba nimeona tangia ulipokaa hapa kwangu vitu vimeenda kwa uzuri sana. Lakini Labani naye alikuwa very smart, amekaa na Yakobo akawa anaangalia, baada ya muda anaona kama mbona tangia Yakobo aje mambo yamebadilika. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Sio kila mtu unayekutana naye unamtake tu for granted. Na ndio maana pia ni vizuri, kuna watu lazima uwatunze tunze kwenye maisha yako. Yaani usikubali wakapotea kienyeji. Sisi tunaelewana watumishi wa Bwana?
Sisemi walazimishe kukaa kwenye maisha yako, kwa sababu pia pamoja na kwamba watu wana majibu kwenye maisha yetu, lakini kuna muda maalum ambao Bwana amewawekea. Kuna muda inaweza kufikia mahali wakatakiwa kutoka. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kwa hiyo lazima ujue hao watu unaokutana nao ni watu wa namna gani. Kuna mtu anaweza akaletwa tu, Mungu akaona kwa nature ya kazi yako watoto wanahitaji mtu, akaletwa mtu fulani ni mzuri sana kwenye hilo eneo, ila changamoto yake inawezekana ukiacha kamia tatu kamia ngapi unakuta kamepitiwa, yaani hivyo anapitia pitia kule tu hela. Lakini lazima uangalie kwamba ukipima mazuri yake na huu udhaifu, kipi kinakuwa kiko juu, kwa sababu vinginevyo utatumia muda mwingi sana kutafuta watu ambao unatakiwa uende nao kwenye hilo eneo la maisha yako na usiwapate, kwa sababu waliwahi kuja halafu kawaacha wakaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anaelewa watumishi wa Bwana? Hiyo ni jambo la msingi sana katika kuhakikisha kwamba una benefiti unapiga hatua katika hiyo jambo unalolifanya. Lakini jambo lingine ambalo tunaendelea nao leo, weka mipango na uikabidhi kwa Bwana. Lazima uweke mipango sasa, mtu wa Mungu. Huwezi kupiga hatua uweke hata mipango, mtumishi wa Bwana. Uweke mipango. Hakuna mtu ambaye atafanikiwa kwenye haya maisha bila kuwa na malengo na mipango. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana ukiangalia maandiko matakatifu, Yesu Kristo anasema kwamba ni nani atakaye kujenga mnara asikae chini na kupiga mahesabu. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Changamoto ya Wakristo wengi, kuna muda tunaamini sana, yani tunaona kama maisha ni maombi tu. Sio kweli watumishi wa Bwana. There is a place of prayers. Kuna sehemu ya maombi, lakini pia kuna sehemu ya wewe kuweka mipango, lakini pia kuna sehemu ya wewe kuweka bidii, lakini pia kuna sehemu ya wewe kujiboresha. Sijui tunaelewana watumishi wa Bwana? Kwa hiyo swala la kuweka mipango ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Ndio maana Mungu anasema ilipotimia utimilifu wa wakati akamtuma mwanaye wa pekee. Maana yake ni kitu ambacho kilipangwa. Sijui tunaelewana watumishi wa Bwana? You must be a person of plans. Lazima uwe unaweka mipango. Tunaelewana? Miaka fulani, kwa mfano tunakueleza, najaribu kukupa picha ya kutokuwa na mipango, changamoto yake ni nini. Mwaka fulani mimi nikaanza kusema mwaka 2022 ikifika niwe na gari. Sawa bwana? Niwe na nini? Nikaweka hilo ni kama lengo, eti bwana. Sasa kuweka lengo ilikuwa ni jambo lingine. Miaka ikasogea, miaka ikasogea. Sasa hivi ni mwaka gani? Nina gari, sina gari? Majibu yako wazi kwamba gari sina. Lakini kilichotokea ni kwamba mimi niliweka malengo halafu sikuweka mipango. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Ilitakiwa niseme hivi, mwaka 2022 natakiwa niwe na gari. Lakini gari inahitaji hela sasa. Sio kwamba utaenda utasema likapamasha wanakupa gari. No, pale unatakiwa hela. Ilitakiwa niseme aha, kwa sababu nahitaji kupata gari mwaka 2022 nifungue labda kama ni account. Bwana Yesu apewe sifa. Nikishafungua hiyo account nitaweka utaratibu labda kila mwezi labda niweke 200,000, labda 300,000. Kama ningeanza labda mwaka 2016 mpaka leo 2024, hela ingekuwa inatosha kununua gari. Sijui tunaelewana? Ndivyo ambavyo tunavyouendea mwaka 2025. Inawezekana una lengo la kutoka kwenye upangaji, una lengo la kuongeza mtaji. Nichukulie mtu ambaye anataka kutoka kwenye upangaji, lazima useme baba, lengo langu mimi mwaka 2025 ni kuhamia kwenye nyumba yangu, ni kutoka kwenye nini? Kwenye upangaji. Hilo jambo nalipeleka kwa Bwana. Unamaliza hapo, unarudi sasa, unakaa kwamba ili uwe na nyumba yako unatakiwa uwe na nini? Moja, lazima uwe na kiwanja. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo umeanza sasa mikakati, ndio mipango hiyo. Aha, unasema lengo ni kuhamia kwangu, kuwa na nyumba yangu, lakini ili uwe na kwako panahitajika kiwanja. Ukishakuwa na kiwanja haitoshi, unatakiwa pia uwe na fedha. Nini kinahitajika? Kuna mawe, kuna matofali. Nitumie mfumo gani? Je, nifungue akaunti ambayo kuna hela nitakuwa naweka ili ukifika mwezi fulani nianze ujenzi, au niwe nachukua hela kidogo nanunua mawe tripu moja wanapeleka kwenye site, au nachukua matofali wanapeleka kwenye site. Yaani Uwe na mipango. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hutakuwa na mipango, kwa kweli utamlaumu Mungu bure. David Oyedepo aliwahi kusema, Christianity which leaves all things to God is irresponsible Christianity. Ukristo unaomwachia mambo yote Mungu ni Ukristo wa ajabu sana, wenye uzembe ambao hauhusiki kuwajibika ndani yake, kwa sababu Mungu ana nafasi yake na wewe una nafasi yako. Tusome Mithali 16:1 na mstari pia wa 9. Karibuni watumishi wa Bwana. Mithali
Mithali 16 mstari wa kwanza.
ndiyo mstari wa kwanza.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa lugha nyingine kwamba swala la kuweka mipango sio la Mungu. Wewe lazima uweke mipango, mtumishi wa Bwana. Ninataka niwe na biashara yenye mtaji wa milioni 3 mwaka kesho. Nafanyeje? Unaweka mipango kwamba ikifika tu mwezi wa kwanza tafungua akaunti. Na kwa sababu mimi kipato changu kila mwezi ni 200,000, nitakuwa natoa 100,000 au 80 napeleka benki. 120,000 tunabaki nao kwenye matumizi. Nikimaliza kubaki nao kwenye matumizi, hii mpaka inafika miezi 10 labda itakuwa ni 800,000. 800,000 hii na yule mtu niliyemuomba labda ni mjomba akanithibitisha atanipa 500,000. Ukijumlisha hapa tunakuwa na 1,300,000. Site ni wapi nitafanyia biashara? Unaanza, ikifika mwezi wa 10 nitaanza kutafuta site. Uwe na mipango, mtumishi wa Bwana. That is why unaweza ukawa ni mtu ambaye upo unanena kwa lugha, yaani ukinena kwa lugha tunaogopa, lakini baada ya hapo njaa inakupiga. Sio kwa sababu Mungu hajakukumbuka, ni kwa sababu hujataka kuwa na mipango. Tuna Wakristo wengi ambao wanataka kuamini katika kupokea pokea. Unapokea nini bila mipango, mtu wa Mungu? Na uzuri baba asemaji hizo, pokea gari, unapokeaje gari bila mikakati? Pokea nyumba, inadondoka, inatoka wapi? You must have plans. Lazima uwe na mipango, mtumishi wa Bwana. Uwe na malengo, mtumishi wa Bwana. Hayo ndio yatakusongeza wewe kufika pale ulipo. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa natamani hiyo gari, lakini haijaja sasa, kwa sababu sikuweka mipango. Sasa malengo yalikuwepo ya kuwa na gari, lakini mikakati gani hapa katikati? That is why ni vizuri unapopanga jambo lolote ukaliwekea sasa malengo yako, ukawekea mikakati ndani yake. Tusome sasa, mtumishi wa Bwana, pia mstari wa 9.
Moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake.
Sawa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu anasema swala la kupanga wanangu ni la kwenu nyinyi, ila mimi hizo hatua ndo nitaziongoza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo gani mtu wa Mungu unataka kulifanya mwaka 2025? Malengo yako yawezekana ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. Yawezekana ni miaka hata 10 ijayo, 5 ijayo. Sasa hizi kuna mikakati gani? Hebu fikiria, mimi nawaza kuwa mbunge. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa neema ya Bwana nitakuwa kwa jina la Yesu. Lakini hapa katikati nina mipango gani? Yaani ungekuta hapa sijawahi hata kuwa na kadi ya chama chochote. Sema Bwana atatenda tu. Mungu huyu, Mungu ni ana matendo makuu. Sichukui, sina kadi ya chama chochote. Tunaelewana watumishi wa Bwana. Wala sitaki kujulikana kwenye mambo ya siasa. Niko nayo siasa mbali kabisa, sina habari zozote. Ghafla tu kumbe utokea. Haiwezekani. Ndio maana lazima uwe na strategies, uwe na mipango ya kuiendea malengo ya maisha yako uliyoyaweka. Haleluya, watumishi wa Bwana. Tuhame hapo watumishi wa Bwana. Kitu kingine, uwe na usubutu sasa. Uwe na usubutu. Subutu ni nini? Usubutu ni nini? Hauwezi kupiga hatua bila usubutu. Maisha ukiangalia yanahitaji usubutu. Usubutu ni uwezo wa kuchukua hatua za makusudi katika kutenda jambo fulani. Usubutu ni uwezo wa kuchukua hatua za makusudi katika kutenda jambo fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Iko hivi, kila jambo unaloliona linahitaji nini? Usubutu. Yaani ukiona mtu ameanzisha jambo na limefanikiwa, ni usubutu. Labda mimi nikuulize, watumishi wa Bwana, labda ni vizuri tukachukua mifano ya wazi. Kipindi baba anaanzisha hii huduma, sawa Bwana? Kwani kuna maana tulikutana naye tukakubaliana kwamba baba tutakuwa tunakuja? Hakuna. Lakini ugundue alikuwa anakuja sehemu ambapo anahitaji kulipiwa kodi ya nini? Ya pango. Kuna hela zinatumika, lakini mazingira hayo, yaani Tunaposema uthubutu ni vile kuweza wa kuchukua hatua fulani za kufanya jambo pasipokuwa na 100% za kwamba jambo hili litakuwa kama unavyotarajia. Sijui tunaelewana?